Sikuwa na hamu, ila sikutarajia kuacha wokovu. Eti kwa sababu nimepita jaribu basi niache wokovu. Yaani wazo la kusema eti nimwache Mungu ndo alikuwepo. Kwanza ninashangaga na watu ambao wanamwacha Mungu wanapopata matatizo. Mimi nilikuwa nikikaa nikimkumbuka mume wangu naanza tu kulia. Yesu, nakuchukua mume wangu nikumbatie wewe. Ndalia, kulia si kunaondoa stress na uchungu. Nikimaliza maombi yangu ya kulia masaa 2 matatu, nikitoka nina nguvu hatari. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonishindia. Nachukua CD zangu za nyimbo ndaweka, nasikiliza. Nikajikuta najitia nguvu. Naingia kwenye maombi nafanya hivi. Nikashinda. Haleluya. Nikashinda. Kwa sasa hivi mimi ni mwalimu, nikimkuta mjane yoyote namtia moyo. Haleluya. Wewe acha kulemalemaa. Huyo mtu mlikutana ukubwani. Haleluya. Mungu ameshamtwaa. Sasa hivi baba mamangu amekufa mwezi wa 3 mwaka jana. Baba mwezi wa ngapi akaanza eti hataki kula. Dadangu nasema ananipigia simu. Wewe pastor, unaenda nenda Kyela kamwangalie baba kama na nauli. Kuna nini? Nasikia amepungua hataki kula. Nikampigia simu. Wewe baba una shida gani? Anaanza sababu ananiogopa. Ah, huyu mama Jay anapika chakula kibaya kile kile, kwa hiyo mimi nashindwa kumeza. Nilishazoea mke wangu chakula nipikie. Nikamwambia sasa baba mke wako hayupo. Nikamwambia hapo tena na hicho kitu kingine sio kwamba wewe sisi tunakufariji. Sisi tumefiwa pia na waume zetu, alafu tumefiwa na mama yetu. Umetuona sisi tumetetereka, alafu sisi ni wadogo kwako. Babangu ana miaka 84. Kwa hiyo jitie nguvu. Nimempigia simu, nikamfuata. Nikamkuta, ile nimuonea huruma sana. Amelala mwenyewe kwenye kiti. He, hapa pana mtu. Wewe ndio konda hivi. Unaumwa nini hapa? Na tatizo la kukosa lishe. Nikamwambia umejuaje? Umejuaje kama umekosa lishe? Umeenda hospitali? Hapana, najua tu kwa sababu huyu ananipikia sijui wali nubusifa. Sasa wewe huwezi kumwambia akubadilishie cha kupika. Unashinda kumwambia mama Jay, mimi hivi ninavyopika kila siku vikavu vikavu, mimi mzee siwezi, nipikie hiki nipikie hiki. Nikamwambia sasa nikwambie rafiki yangu, mbinguni hamna.